Today, we should look at another sector.
Tuangalie kipengele kingine, hakika ya kujibiwa maombi yetu.
Surely, the assurance of knowing our prayers.
Hakika ya kujibiwa maombi yetu. Hakika ya kujibiwa maombi yetu. Tunapokuja kuomba hatupotezi muda.
When we come and pray, we don't lose time.
Tunapofunga na kuomba, tukaja mlima wa maombi au tuko katika nyumba zetu, hatupotezi muda.
When we fast and pray and you come to the prayer mountain, or we're in our households, we don't waste time.
Tunapopiga goti, tunaposimama, tunamuita Mungu, hatupotezi muda, bali tunazungumza na Mungu, na Mungu anaheshimu imani zetu zile, na Mungu anaheshimu muda wetu ule, na anayaona wakati mwingine maombi yetu, na yuko tayari kutujalia sawasawa ya haja ya mioyo yetu ikiwa
When we kneel down and when we stand and we call upon God, we don't waste time. But we speak to God, and God honors our faith, and God honors our time. And He sees at times our prayers, and He is ready to give us according to our heart's desire if
tumeomba maombi kulingana na kanuni zake, kulingana na lugha anayoizoea, kama ambayo niliongea siku ya Jumapili kwamba kuna lugha ya maombi ambayo Mungu anaielewa kwa urahisi sana.
we have prayed the prayers according to His principles, according to the language that is used to. As I spoke on Sunday, that there is a language of prayers that God understands it simply.
Kuna kanuni za kuomba ambazo tukizifuata Mungu hutujibu kwa haraka sana.
There are principles of praying that when we follow, God answers us quickly.
Kumbuka, si kila aombaye anaweza kusikiwa na Mungu.
Remember, not everyone that prays is able to be heard by God.
Si kila aombaye anaweza kumshawishi Mungu kutoa mahitaji kwa wakati, ila ni kwa wale wanaofuata kanuni za maombi, wanaofuata lugha ambayo Mungu anaielewa katika maombi.
Not everyone that prays is able to convince God to give the needs in time. But it is to those who follow the principles of prayer, those who follow the language that God understands in prayers.
Zingine ni kama hizi ambazo nimekufundisha hapa saizi, jinsi gani ya kuomba.
Others are like these ones that I taught you here right now, how to pray.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Kwa hiyo kuna uhakika gani wa kujibiwa maombi yetu?
So what assurance is there in our prayers?
Mambo ambayo yanatupa uhakika wa kujibiwa maombi ni kama yafuatayo.
The things that they give us assurance to be answered in our prayers is as follows.
Mambo ambayo yanatupa uhakika wa kujibiwa maombi ni kama yafuatayo.
The things that give us assurance to be answered of prayers is like follows.
Namba moja, lazima uelewe Mungu anatupenda.
Number one, you must understand that God loves us.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Hiyo ni namba moja.
That is number one.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Kuna watu wanaweza wakatembea wakiwa wanajihukumu, mimi ni mwenye dhambi sana, Mungu hawezi kunisikia.
There are people that they may move while they are judging themselves. I'm a sinner. God cannot hear me.
Mimi ni mtu mbaya sana, Mungu hawezi kuniona.
I'm a bad person. God cannot see me.
Yananipata labda kwa sababu ya mabaya yangu.
They get me quickly because of my evil.
Sawa, unaweza ukawa unawaza vema, lakini huwezi
You may be thinking well, but you cannot
kumwamulia Mungu namna anavyokutazama.
decide for God the way He looks at you.
Elewa, Mungu ni wa upendo.
Remember, God is love.
Vile ambavyo Mungu alijua na kuona dhambi zetu, akawa tayari kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo kwa ajili yetu.
The way that God knew and saw our sins, and He was ready to give His only Son, Jesus Christ, for us.
Huo ni upendo mkubwa sana usiopimika.
This is a great love that is not measurable.
Alijua tu wakosaji wanadamu. Anajua wakati mwingine nia zetu haziko sawasawa na mapenzi yake, lakini Mungu anatupenda hivyo hivyo tulivyo, na hayuko tayari kuipoteza sura aliyoiweka ndani yake, ndani yetu.
He knew that we were sinners and wrong people. He knew that our intentions are not like His will, but God loves us the same the way we are, and He is not ready to lose the face that He put within us.
Sisi tuna sura ya Mungu, na kama tuna sura ya Mungu, hayuko tayari kutuona tunaumia, tunaangaishwa na adui, na yeye amekaa kimya.
We have the image of God, and if we have the image of God, He is not ready to see us being hurt, to see us being troubled by the enemy, and He keeps quiet.
Kwa hiyo tunapoomba lazima tuelewe kwanza, Mungu anatupenda.
So when we pray, we must understand first that God loves us.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Mungu ananipenda, Mungu anakupenda.
God loves me. God loves you.
Na kama Mungu anakupenda, lazima atakupa sawasawa na haja ya moyo wako, pasipo kuangalia wakati mwingine udhaifu ulionao wa kibinadamu.
And if God loves you, He will give you according to your heart's desire, without looking at times the manly weakness that you have.
Sema amina.
Say amen.
Kitabu cha Warumi sura ya 8
The book of Romans chapter 8,
mstari wa 32 hadi 37.
verse 32 to 37.
Angalia pendo la Mungu hili kwetu, alafu litakusaidia kuelewa vizuri ninachokizungumza.
Look at how the love of God is to us, then to help you to understand.
Warumi sura ya 8.
Romans chapter 8.
Warumi sura ya 8 32 hadi 37, neno la Mungu linasema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia?
Romans chapter 8, verse 32 to 37. The word of God says,
Kutukirimia maana yake kutupa. Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? 33. Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yake Tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Angalia 37. Lakini katika mambo hayo yote, hayo aliyosema huko juu, dhiki, uchi, njaa, kukataliwa, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kama unapiga, mpigie Bwana Yesu makofi zaidi. Hebu sema na mimi, lakini katika mambo hayo yote.
Say, but in all those things,
Naomba sauti yako. Rudia tena kwa nguvu. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
we are conquerors and more than conquerors through him that loved us.
Katika mambo hayo yote unayopitia, dhiki, adha, uchi, kukataliwa, mateso, vitisho vya mauti, anasema tunahesabiwa kama kondoo walio tayari kuchinjwa.
In all those things that you're going through, tribulation, triumph, and denial, suffering, and threats of death, he says we are counted as sheep that are ready for slaughter.
Katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda.
In all those things, we are conquerors and more than conquerors through him that loved us.
Tayari mpaka hapo uamini na uwe na uhakika kwanza, Mungu anakupenda.
You must believe and have assurance that God loves you.
Ukijua Mungu anakupenda, basi yoyote unayoyapitia, swala kushinda, Mungu amekuhakikishia 100% lazima utashinda.
When you know that God loves you, anything that you're going through, the matter of being victorious, God has assured to you 100% that you must be victorious.
Iwe ni ugonjwa, lazima utaushinda.
Whether it's a disease, you must overcome it.
Uwe ni umaskini, lazima utaushinda.
Whether it's poverty, you must overcome it.
Iwe ni kukataliwa au mateso, lazima utashinda.
Whether it's denial or affliction, you must overcome it.
Katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda.
In all these things, we are more than conquerors through him that loved us.
Kwa hiyo unapoenda kuomba Mungu, unapokuwa katika maombi, la msingi moyoni mwako elewa na kwenda kuomba, ninajua Mungu ananipenda.
So when you're going to pray to God while you're in prayers, importantly in your heart you must understand, I'm going to pray. I know God loves me.
Haijalishi ninashtakiwa na nani.
It doesn't matter who condemns me,
Maandiko yanasema hapo tuliposoma katika Warumi, anasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Nani? Adui anaweza kushtaki.
who will accuse you.
Angalia leo umekosea, leo umemnyima mtu pesa, leo umekuwa mchoyo, leo umefanya dhambi hii hapa, anakuhesabia makosa.
The enemy can accuse you that, look, today here you're wrong. Today you're stingy. Today you have sinned here. He counts your sins.
Lakini nini cha kukumbuka kwako? Yesu anakupenda.
But what's there to remember? Jesus loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Ni nani atakayewahesabia adhabu wateule wa Mungu?
Who shall count for you your condemnation?
Elewa, Mungu anakupenda.
Remember, God loves you.
Nani anayekujua vizuri?
Who knows you well?
Ni Mungu peke yake, si mwanadamu, si shetani.
It is God himself and not man, not the devil.
Na usiogope watu ambao wanakusema vibaya kila itwapo leo.
Do not fear people that they speak badly of you each day.
Kama Mungu anakuhesabia haki, waache waseme mchana usiku watalala.
If God counts you righteous, let them speak in the day and the night they will sleep.
Usikae ukajihukumu kila wakati.
Do not sit down and condemn yourself every time that they're speaking badly of me, I'm being hurt, I'm dying, I feel like being consumed.
Nasema vibaya, mimi naumia, nakufa, najisikia kuteketea. Ukimpa nafasi ibilisi ya mawazo hayo, unajisikia kufa kufa, kuteketea, atakuletea maradhi, vidonda vya tumbo, pressure, kisukari, na mwisho wa siku utaiaga dunia.
When you give a time to the devil that you feel like dying and being consumed, he will bring for you diseases, ulcers, pressure, diabetes. At the end of the day, you say bye-bye to the world.
Waache waseme, watasema, lakini mwisho wa siku watapumzika, watanyamaza kimya.
Let them speak. They will speak, but at the end of the day, they will rest and keep quiet.
Endelea na maisha yako.
Move on with your life.
Usijadili maneno yao, yatakuchelewesha.
Do not discuss their words. They will delay you.
Yatakuchelewesha kwenye baraka zako.
They will delay you into your blessings.
Mwambie mwenzako waache waseme, usiku watalala.
Tell your fellow, let them speak in the day, at night they will sleep.
Mwambie maneno yao.
Tell them their words.
Mwambie tena maneno yao ni maji ya moto.
Their words. It is hot water.
Na maji ya moto hayaunguzi nyumba.
And hot water doesn't burn a house.
Unaogopa nini? Nyumba yako iko salama.
What are you fearing? Your house is safe.
Mwili uko salama.
Your body is safe.
Maji ya moto hayaunguzi, hata yachemke kwa degree ngapi,
Hot water doesn't burn a house. No matter what degree it burns to.
hata yafikie degree elfu ngapi, achana 100, lakini maji ya moto hayaunguzi nyumba.
It boils to. No matter what degrees it boils to. But hot water doesn't burn a house.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Acha kujadili maneno ya upuuzi ambayo watu wanayazungumza kwenye mitandao ya kijamii, sijui kwenye vikundi vyao, wanakusema vibaya.
Stop discussing foolish words that they're speaking in the social media, in their groups.
Achana nao.
They're speaking badly of you. Let go of them.
Achana nao.
Let go of them.
Mwambie mwenzako achana nao.
Tell your fellow, let go of them.
Ungejua mwanangu nalozungumza, kama kukuua ungekuwa washakuua ukiwa tumboni.
If you knew, my child, what I'm speaking, if it is to kill you, they would have already killed you while you're in the womb.
Maana umeshikwa mimba tu inaonekana tu huyu mtoto.
Because when you just conceive, you say, this child.
Yaani kila kitu wewe unataka, unakula hiki, unakula hiki, hata kwa aina gani?
Everything that you want to eat, this and that, what type will it be?
Yaani umeanza kusema ukiwa mimba.
They started speaking about you while you were in the womb.
Umezaliwa, wanasema mtundu huyu, yaani huyu na misingi juu.
You were born. They'll speak that this one is naughty. And they would push you around.
Wanakuzodoa na kukuzodoa. Umesemwa mpaka unaanza primary.
You were spoken of badly until you start the primary level.
Unasodolewa, unasemwa mjinga huyu ana akili, lipumbavu hili, lione miguu kama babake, ubongo kama mamake, lione tabia zake za babu yake.
You were spoken of badly. This one is foolish. Look at it, the feet like the father. Look at this one, the character of the grandfather.
Umesemwa we mpaka umefikia umri huo bado wanasema.
You were spoken of badly. Until you reach that age, they're still speaking.
Nikuambie, hawataacha kukusema.
Let me tell you, they won't stop speaking about you.
Umefanya kibaya watasema, umefanya kizuri watasema, ukikaa kimya watakusema tu.
You have done evil, they will speak. You have done good, they will speak. When you keep quiet, they will just speak.
Umeelewa?
Do you understand?
Na bado hata ukiugua, walimsema Ayubu akiwa ameugua, wakamsema vibaya mpaka mke anamwambia kufuru Mungu ukafe.
And still, even when you're diseased, they will speak about you when she's diseased and speak badly. Say, you curse God and die.
Na ndugu zake rafiki zake wakaja wakasema wewe umefanya dhambi wewe, wakamhukumu.
And the relatives will come and say, you have sinned. And they condemned him.
Mtu anaugua yuko hoi, utasemwa tu.
One is sick and very tight.
Umenisikia?
You'll just be spoken of.
Ukinenepa watakusema, ukikonda watakusema, Unafanya diet wanasema huyo kibaumbao wanakuja.
When you're fat, they will speak about you. When you're thin, they will speak about you. When you're dieting,
Anasema tayakasha kanyaga miwaya huyo. Wewe hujui wenzako wanafanya nini? Ukinenepa huyu naye kaa tembo linajiachia achia tu, tipwa tipwa tu.
you don't know what others are saying. When you're fat, they will say, this one is like an elephant.
Wanadamu hawana jema.
Men do not have anything good.
Inasemwa maiti mpaka maiti inafanya nini?
The dead body is spoken of. The corpse is spoken of.
Inasemwa. Wanasema mtu kashakufa, mtu kashazikwa, bado wanamsema vibaya.
They speak while someone is dead, is already buried, and they still speak badly of them.
Huyo ndio mwanadamu.
That is man.
Ndio nani? Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo namba moja, hakika kujibiwa maombi yetu, hakika kujibiwa maombi yetu.
So number one, in assurance of being answered in our prayers, God loves us.
Namba moja, Mungu anatupenda. Namba mbili,
Number two,
uhakika wa pili kujibiwa maombi, elewa Mungu ameahidi kujibu maombi yetu kwa wakati.
the second assurance of our prayers being answered. Remember, God has promised to answer our prayers in time.
Mungu ameahidi kujibu maombi yetu kwa wakati.
God has promised to answer to our prayers within time.
Ameahidi kutujibu maombi.
He has promised to answer our prayers.
Yuko tayari kutuokoa tunapomuita.
He is ready to save us when we call him.
Yuko tayari kututoa katika mikono ya adui zetu tunapomuomba.
He is ready to remove us from the hands of our enemies when we pray to him.
Kuna wakati mwingine nguvu zako, fahamu zako, akili zako haziwezi kukupa ushindi dhidi ya adui zako wasioonekana kwa macho ya nyama.
There are other times your power and your mind, it cannot give you victory against your enemies that are not seen physically.
Kuna maadui zetu hapo katika ulimwengu wa roho, wapo kwenye kificho, wapo kwenye siri, lakini Mungu ambaye ni roho anayepenetrate kila eneo, anapenya kila eneo, anapenya katika ofisi hii, katika nyumba hii, katika banda hili, yuko baharini, yuko kuzimu, yuko kila mahali.
They are enemies in the spiritual realm. They are hidden. They are in secret. But God, that is the spirit that penetrates in every place. He penetrates in every place. He penetrates in this office, in this house. He's at the sea. He's at hell. He's everywhere.
Mungu yuko duniani. Yeye anajua kusambaratisha vikao vya maadui zetu, anajua kuibomoa na kuivuruga mikakati ya adui zetu.
He is in the world. He knows how to scatter the meetings of our enemies. He knows how to destroy and scatter the techniques of our enemies, the strategies of our enemies.
Kwa hiyo yeye tunapomuomba ni kama vile tunamwambia angalia maisha yetu Bwana, na akiangalia maisha yetu basi elewa adui yako lazima aangamie.
So when we pray to him, it's like we are telling him, look at our lives, Lord. And when he looks at our lives, he understands that your enemy must be destroyed.
Kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa 15, Isaya 43 25 hadi 26, Yohana 16:24 na Mathayo 18:19.
The book of Psalms 91 and verse 15. Isaiah 43, verse 25 to 26. John chapter 16, verse 24. And Matthew chapter 18, verse 19.
Narudia, Zaburi 91 mstari wa 15, Isaya 43 mstari wa 25 hadi 26,
Psalms 91 and verse 15. Isaiah 43, verse 25 to 26.
Yohana 16:24, Mathayo 18:19.
John chapter 16, verse 24. Matthew chapter 18, verse 19.
Tusome kitabu cha Zaburi.
Let us read the book of Psalms and we listen to what God is saying to man,
Sikiliza Mungu anavyozungumza na wewe mwanadamu kwamba atakuokoa, atakuponya.
that he will save you, he will heal you.
Zaburi ya 91:15
Psalms 91 and verse 15.
anasema, ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. 16, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Bwana asifiwe sana. Ataniita nami nitamuitikia.
He shall call me and I shall answer.
Nani? Ni wewe, ni mimi.
Who is it? It's you, it's me.
Ataniita nami nitamuitikia.
He shall call me, and I shall answer.
Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza.
I will be with him in trouble. I will save him and glorify him.
Kwa siku nyingi nitamshibisha. Maanake atakupa miaka mingi ya kuishi. Utashiba siku, utakuwa na miaka mingi yenye heri. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Hata kama adui zako wamekuotea kwa mabaya, wamekutia kwenye shimo la mauti, Mungu atakuokoa.
Even if your enemies have planned evil things, they've put you in a pit of death, God will save you.
Mungu atakuinua.
God will lift you up.
Mungu atakusimamisha.
God will make you rise again.
Mwanangu, usivunjike moyo kwa chochote unachokipitia.
My child, do not be discouraged by anything that you're going through.
Elewa, Mungu wako yuko anakutazama.
Understand that my God is there looking at you.
Mungu wako yuko tayari kukuokoa.
My God is ready to save you.
Yuko tayari kukuponya.
He's ready to heal you.
Ataniita nami nitamuitikia. Amesema niite nami nitakuitikia.
He said, call me and I shall answer. I will show you great and mighty things that you don't know.
Nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Yuko tayari, amesema kwenye Yeremia.
He is ready. He said in Jeremiah.
Na hapo kwenye Zaburi anasema ataniita.
In Psalm says, he shall call me.
Ataniita
He shall call me,
nami nitamuitikia.
and I shall answer.
Nitakuwa pamoja naye taabuni. Hautapita peke yako.
You won't pass alone.
Kwenye dhiki yako hautapita peke yako.
In your tribulation, you won't pass alone.
Kwenye taabu hautakuwa peke yako.
In your trials, you won't be alone.
Hakuna kitu kibaya kama kupita kwenye mateso peke yako.
There is nothing bad as going through affliction alone, going through trouble alone, whether in your health, in the affliction of your health.
Kwenye taabu peke yako, iwe ni taabu ya afya yako, mateso ya afya yako, ya uchumi, lakini ukipita na Mungu utashangaa njia za ajabu ajabu za kukuokoa zinatokea.
But when you pass with God, you'll be amazed at amazing ways that happen.
Nami nakuombea uwe na bidii ya kumshika Mungu, ya kusimama na Mungu, ili ukipita katika mateso uwe na yeye.
And I'm praying for you that you have effort in holding God, in standing with God, that when you pass in tribulation with Him, when you pass in fire, you're with Him.
Ukipita katika moto uwe na yeye. Ukipita katika hali ya kusema vibaya uwe na yeye.
When you pass in a condition of being spoken of badly, you be with Him.
Isaya 43 mstari wa 25 hadi 26.
Isaiah 43, verse 25 to 26.
43 Isaya
Isaiah 43,
25 hadi 26, maandiko yanasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
verse 25 to 26. The Bible says,
Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu hayuko tayari kukumbuka dhambi zako.
God is not ready to remember your sins.
Hayuko tayari kukumbuka makosa yako.
He is not ready to remember your transgressions.
Na anataka usogee kwake, uojiane naye, useme naye, umwambie mambo yako.
He wants you to go close to Him, to go and speak to Him, to tell Him your matters.
Anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
He says, explain your matters that you are given your right.
Kuponywa ni haki yako.
Being healed is your right.
Kufunguliwa ni haki yako.
Being delivered is your right.
Kupokea milango ya baraka ya mpenyo wa fedha ni haki yako.
Receiving the doors of blessings, of breakthrough, financial breakthrough is your right.
Sasa usikae unakumbuka makosa yako.
Now do not sit and remember your wrong deeds.
Mungu ameshakusamehe.
God has already forgiven you.
Mungu amekwisha kukuhurumia.
God has already had pity on you.
Ndio anasema hivi, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Lakini wewe mwenyewe unakumbuka dhambi zako.
But you remember your sins.
Kuna wakati mwingine unachukua mawe unajitupia mwenyewe, wakati Mungu hajakutupia mawe.
There are other times you take stones and throw upon yourself while God has not thrown stones upon you.
Unachukua mawe unajitandika, unachukua misumari unajipigilia.
You take stones and hit yourself. You take the nails and hit yourself.
Yaani wewe mwenyewe unajitesa.
You torture yourself.
Unakumbuka mabaya wakati Mungu hakumbuki mabaya.
You remember the evil while God doesn't remember the evil.
Ameshakusamehe, lakini una mashaka, hivi Mungu amenisamehe kweli?
He's already forgiven you, but you have doubt.
Ule ubaya wangu uliofanya, maisha yangu nilivyotembea, amenisamehe kweli?
Have you really forgiven me? My life, the way I was moving, He's already forgiven you.
Ameshakusamehe na amekwambia hakumbuki tena kwa ajili yake yeye.
And He's told you that He doesn't remember again for Him.
Sitakumbuka maovu yako, sitakumbuka makosa yako, sitakumbuka dhambi zako kwa ajili yangu mwenyewe.
I won't remember your sins. I won't remember your wrong deeds. I won't remember your sins for me.
Sasa baada ya kusema hivyo, amehakikishia atakumbuka.
Now after saying that, he assures you that he won't remember you.
Anasemaje? Anasema unikumbushe, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
He says, remind me.
Unataka nini?
What do you want?
Eleza mambo yako.
Explain your matters.
Mambo yangu ni haya Bwana, mambo yangu ni haya Mungu.
These are my matters, Lord. These are my matters, God, that I get children, that I get to be married, that I get to marry, that I get work, that I be promoted.
Nipate watoto, nipate kuolewa, nipate kuoa, nipate kazi, nipandishe cheo. Mambo yangu ni haya Mungu, sitaki kupanga tena, nataka nijenge nyumba zangu, sio moja.
These are my matters, God. I don't want to rent again. I want to build my houses, not one.
Mambo yangu ni haya Mungu, hii afya yangu imekuwa ni mgogoro.
These are my matters, Lord.
Mambo yangu ni haya Mungu.
My health was of conflict. These are my matters, Lord.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Explain of your matters that you get to be given your rights.
Muda wako wa kunung'unika ni mwingi kuliko kueleza mambo yako mbele za Mungu.
Your time of complaining Is great than you explaining your matters before God.
Muda wako wa kulaumu umekuwa ni mwingi mno.
Your matters, your time of blaming has been plenty.
Umewapanga watu mtungo, kama si John nisingekuwa hivi, kama sio Hamisi nisingekuwa hivi, kama sio baba mdogo nisingekuwa hivi, kama sio shangazi, kama sio mama yangu.
If it's not John, I wouldn't be like this. If it's not Hamisi, I wouldn't be like this. If it's not my uncle, I wouldn't be like this. If it's not my auntie, if it's not my mother, these things will delay you.
Haya mambo yanakuchelewesha. Usiwapange watu kuwalaumu.
Do not put people in your heart to blame them.
Mungu amekuita, njoo eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
God has called you, come, explain of your matters that you get to be given your rights.
Wengine wanapoteza muda kuwalaumu watu wa dini nyingine na imani nyingine.
Others lose time by blaming people of other religion and other denomination.
You are wasting your time.
Unapoteza muda wako.
Hey, wale wanachoaga maji, sijui wale wanachukuaga mawe, sijui wale wanachuaga sijui kitu gani, wale wanavaa nguo zao huku chini hawazikati fupi, wale wengine
You know that those ones, they use water, they take this and that. They wear their clothes down here, they don't cut them that short.
wanavaa pedo.
They wear short
Yanakuhusu nini mapedo yao wewe?
trousers. What does it concern you?
Yanakuhusu nini?
What does it concern you?
Wale wanafuga ndevu ndefu, wanafuga ndevu ndefu ndefu mpaka huku.
They have long beards.
Yanakuhusu nini?
What does it concern you?
Wanavaa vilemba mpaka huku mgongoni, sijui nini. Yanakuhusu nini? Wanachukuaga maji, wanapaka mafuta.
They wear head wraps, they take water, they take oil.
Haya yanakuhusu nini?
What does it concern you?
Eleza mambo yako kwa Mungu upewe haki yako.
Explain of your matters to God that you're given your rights.
Wewe kujadili wengine linakuchwea jua.
You're just complaining about others.
Miaka inaenda,
Years are going off.
siku zinaenda.
Days are going up.
Tangu umeanza kuwazungumza watu vibaya, umepata nini?
Since you started speaking about bad about people, what did you get?
Tangu umeanza kuwajadili mabaya, kuwa na chuki na uchungu, umepata nini?
Since you started speaking badly and with hatred and bitterness, what did you get?
Umefaidika na nini?
What was it of benefit to you?
Umefaidika na nini? Miaka inaenda, unaweka kumbukumbu mbaya kwenye maisha yako na kwenye kizazi chako.
What did you benefit? Years are going off.
Kumbukumbu mbaya unaacha,
You may bring bad remembrance, leave bad remembrance or history in your family and generation.
kwa sababu miaka inavyozidi kwenda katika ulimwengu wa roho na katika jamii, kuna rekodi ya maisha yako.
Because the years, as they continue to go in the spiritual realm and the society, there's a record of your life.
Unaacha rekodi gani katika maisha yako, katika jamii?
What record of your life are you living in the society?
Kila mtu kuna rekodi anaiacha. Yule mvivu,
Everyone has a record that they live. That one is lazy.
yule mbea,
That one is of heresy.
yule mwizi, yule shangingi,
That one is of theft. That one is a prostitute.
yule tapeli, yule mchapakazi hodari, yule ana maneno mengi kabisa, yule bwana mtoaji sana, yule ana upendo.
That one is fraudy. That one is hardworking. That one doesn't have plenty of words. That one, he gives offering. That one has love.
Unaacha rekodi gani wewe?
What record do you leave?
Yule anasaidia watu, yule abebagi watu moyoni, yani ana moyo wa kuachilia.
That one helps people. He doesn't carry people in the heart.
Akisha kusema yameisha, maisha yanaendelea, hakumbukagi.
He has a heart of letting go. When he speaks, it ends and life goes on.
Wewe unaacha rekodi gani?
What record do you leave there?
Rekodi gani wewe unaacha kwa watu?
What record do you leave for people?
Mungu aturehemu.
May God have mercy on us.
Mungu aturehemu.
May God have mercy on us.
Eleza mambo yako.
Explain your matters.
Amen. Hayo mengi utasoma mwenyewe nyumbani kwako au makazi.
The rest you read at your residence.
Tatu, hakika ya kujibiwa maombi yetu namba 3.
Number 3. Assurance of our prayers being answered.
Tunajibiwa maombi yetu kwa kuwa tumezishika amri zake.
Our prayers are answered because we've held on to his commandments.
Tunajibiwa maombi yetu kwa kuwa tumezishika amri zake.
Our prayers are answered because we have held on to his commandments.
Tunajibiwa maombi yetu kwa kuwa tumezishika amri zake.
Our prayers are answered because we have held on to his commandments.
Tumezishika amri zake.
We have held on to his commandments.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 21 hadi 22.
The first book of John chapter 3, verse 21 to 22.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21 hadi 22.
First John chapter 3, verse 21 to 22.
Yohana 15 mstari wa 7.
John chapter 15, verse 7.
Yohana 15 mstari wa 7.
John chapter 15, verse 7.
Hebu tuanze kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 21.
Let us start from the first book of John, chapter 3, verse 21.
Waraka wa kwanza wa Yohana,
First book of John.
waraka wa kwanza Yohana 3:21 hadi 22.
The first book of John chapter 3 and verse 21 to 22.
Biblia inasema,
The Bible reads,
wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa Twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Bwana asifiwe sana. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Anayeshika amri za Mungu, anayetenda mapenzi ya Mungu, Mungu humsikia na Mungu humpa haja ya moyo wake.
The one who holds on to the commandments of God, the one does the will of God, God hears him. And God gives him his heart's desire.
Kuzishika amri zake.
Holding on to his commandments.
Amesema nini? Amri zake ni zipi? Neno lake, sheria zake, maagizo yake, ndio amri za nani?
What has he said his commandments are? His word, his law, his instructions. Those are the commandments of God.
Za Mungu. Yohana 15:7. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 7.
John chapter 15 and verse 7.
Yohana 15:7,
John chapter 15 verse 7.
maandiko yanasema,
The scriptures say,
ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, amri zangu zikikaa ndani yenu, sheria zangu, ndio maneno yake.
when my commandments are in you, my laws, the words of the Lord are the laws of the Lord.
Maneno ya Mungu ni sheria ya Mungu. Maneno ya Mungu ni amri ya Mungu.
They are commandments of the Lord.
Na Yesu anasema haya kwa ujasiri mwingi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
And Jesus says this with great confidence.
Ndani yako umejaza nini?
What have you filled within you?
Umejaza maneno ya nani?
Whose words have you filled within?
Umejaza amri zipi?
Which commandments, which laws have you filled within?
Sheria zipi? Kwa nini haupokei maombi?
Why are you not receiving in prayers?
Inawezekana neno la Mungu ni chache ndani yako.
It's possible that the word of God is few within you.
Hakika ya kujibiwa maombi ni pale ambapo tunapokuwa tumejaa neno la Mungu ndani yetu.
Surely, the prayers is when we are filled with the word of God within us.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie kipengele kingine kwa haraka, mifano ya watu walioomba wakajibiwa maombi ndani ya Biblia.
Now let's look at another sector quickly. Examples of people that prayed and prayers were answered within the Bible.
Mifano ya watu ambao waliomba wakajibiwa maombi yao ndani ya Biblia.
Examples of people that they prayed and their prayers were answered within the Bible.
Hivi kuna watu ambao tunaweza kujifunza kwao, waliomba katika mapenzi ya Mungu wakapata uhakika wa kujibiwa maombi yao?
There are people that we can learn from them and they knew the will of God and they got assurance of being answered in the prayers.
Jibu ndio, wapo.
The answer is yes, they are there.
Iko mifano ya watu kadhaa tunaweza kuiangalia leo na tukajifunza kwao, na sisi tukaiga nyendo zao, tukaiga namna ambavyo wao waliishi kwa kutegemea maombi.
There are examples of certain people that we can look at today and we learn from them and we copy their ways. We copy how they lived according to prayers.
Mfano wa kwanza, mfano wa Mfalme Hezekia.
The first example, the example of King Hezekiah.
Mfano wa kwanza, Mfalme Hezekia.
The first example, King Hezekiah.
Hezekia alikuwa ni mfalme, kiongozi wa taifa, lakini alikuwa ni mtu wa maombi.
He was a king. He was a leader of a nation. But he was a person of prayer.
Alipokuwa ameshikwa na changamoto ya afya, alipokuwa ameshikwa na ugonjwa, na nabii akamfuata akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana hakika hutapona, utakufa.
When he got into health challenge, when he had a disease and the prophet followed him and said, make up your matters in your house, because surely you won't be healed, you'll die.
Maandiko yanasema Hezekia aligeukia ukutani, akautafuta uso wa Mungu, akaanza kulia na kumkumbusha Mungu namna ambavyo ametembea mbele zake.
The word says Hezekiah turned to the wall and he searched for the face of the Lord, and he started crying and to remind God how he moved before him.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20
The book of 2 Kings chapter 20, from verse 1 to 7.
mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili,
2 Kings,
Wafalme wa Pili
2 Kings
sura ya 20
chapter 20,
mstari wa kwanza hadi wa 7, tunaenda pamoja.
verse 1 to verse 7.
Wafalme wa Pili 20:1 hadi 7.
2 Kings chapter 20, verse 1 to 7.
Siku hizo Hezekia akaugua. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema. Hebu sema, akamwomba Bwana akasema.
And he prayed to the Lord, saying,
Naomba sauti yako kwa nguvu zaidi. Akamwomba Bwana akasema, nakusihi. Naona nimewaambia Mungu huwa hatumlazimishi, tunamsihi.
I told you that we don't force God, we plead.
Nakusihi Bwana, ukumbuke sasa Kumbuka Mungu amesema njooni mnikumbushe, elezeni haja zenu mpate kupewa haki yenu.
God says we should remind him and explain of our needs that we're given our rights.
Na kusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wakati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu, utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Naye Isaya akasema, twaeni mkate wa tini. Kifaa cha kiroho iko sasa. Isaya nabii anatoa maelekezo. Naye Isaya akasema, twaeni mkate wa tini. Wakautwaa, wakauweka juu ya jipu, naye akapona. Ugonjwa wake ukapona. Kifaa cha kiroho, mkate wa tini.
A spiritual item that was a fig bread.
Vifaa vya kiroho havijaanza kutumika leo, vimeanza miaka na miaka.
The spiritual items are not used today only. It started from years and years back.
Amen. Miaka na miaka, enza manabii wa kweli wametumia.
Years and years back, in the times of the true prophets.
Hapa mfalme kaugua, yuko taabani, yuko hoi,
Here the king was diseased. He was very diseased. He was very diseased.
na Mungu anamtazama hivi, akamwambia Isaya, nabii, nenda akamwambia mfalme Hezekia atubu, aungame, atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa sababu ugonjwa alionao hatapona, atakufa.
And God looks at him like this. And he told Isaiah, go and tell King Hezekiah that he should repent. He should make the matters of his house, because the disease that he has, he will not be healed.
Nabii katoka mbio akaenda akamwambia, Mungu anasema ugonjwa ulionao hakika utakufa, hautapona.
And the prophet went out quickly and went to tell him that God says, the disease that you have, surely you will die, you won't be healed.
Kwa hiyo Mungu anataka utengeneze maisha yako, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu hiki ni kifo kiko mbele yako, hii ni mauti iko mbele yako.
So God wants you to make up your matters, make up your life, make up the matters of your household, because this is death before you. This is death before you.
Na maandiko yanasema alipotoka tu Isaya,
And the scriptures say, when Isaiah came out,
mfalme kageukia ukutani, kaanza kumwomba Mungu.
the king turned to the wall and he started praying to God.
Anamwambia Mungu, kumbuka haya na kusihi.
He says, God, remember this, I plead.
Anamkumbusha, nimekwenda mbele zako katika kweli, nimetenda mema.
I've gone before you in truth.
Bwana asifiwe sana.
I've done good. Praise be to the Lord.
Hivi ukipatwa na mabaya utamkumbusha lipi Mungu ili akuondolee mabaya?
When you get evil, what will you remind God that he removes the evil from you?
Una lipi la kumkumbusha Mungu?
What do you have to remind him?
Hivi Mungu atakumbuka mema gani kwako aweze kuponya?
Will God remember what good so as to heal you?
Kipi?
Which one is it?
Kila itwapo leo unanung'unikia watu, unasema watu vibaya.
Each day, you're complaining about people, you're speaking badly of people.
Kila itwapo leo kazi yako wewe ni kusengenya tu.
Each day, your work is just heresy.
Hivi kuna kitu gani cha kumkumbusha Mungu?
What thing do you have to remind God?
Ndani umejaa chuki, umejaa wivu, umejaa hasira, umejaa kisasi.
You're filled with hatred within, jealousy, anger. You're filled with revenge.
Kuna kitu gani cha kumkumbusha Mungu kwenye maisha yako mwanangu?
What thing do you have to remind God in your life?
Unaweza kumwambia Mungu, kumbuka mimi natoaga zaka.
That you can tell God, remember, I give tithes.
Wapi? Kumbuka Mungu natoaga sadaka za ujenzi.
Remember God, I give tithes for, I give offering for construction.
Wapi? Kumbuka Mungu nilibebaga tofali nikajenga.
Remember God, I carried a brick and built.
Lipi? Siku ipi?
Which day?
Kumbuka Mungu nimemsaidia mtumishi wako prophet katika ile ile kwenye kazi yako.
Remember God, I've helped your minister in this and this in your work.
Kitu gani umemsaidia prophet kwa nafasi yako?
What have you helped the prophets by your position?
Wapi?
Where?
Mungu akiangalia anakuta wewe ndio mkandamizaji.
When God looks, he finds that you're just an oppressor.
Yaani wewe ndio mharibifu. Anasema, mbona rekodi yako inaonyesha hapa wewe ni mtu wa laana, wewe mtu wa kuingia jehanamu, wewe ni mtu wa hovyo,
You are the one who is a destructor. How come your report shows that you're the one with a curse? You are a random person.
wewe ni mtu wa uchungu na kisasi.
You are a person of bitterness and revenge.
Angalia, kuwa mwangalifu na maisha yako unayoishi sasa.
Be careful with your life.
Unachokipanda leo utavuna kesho.
What you plot today, you shall harvest tomorrow.
Amen. Ukipanda mabaya utavuna mabaya.
If you plot evil, you will harvest evil.
Ukipanda mema utavuna mema.
If you plot good, you will harvest good.
Usipende kukaa na uchungu na wivu na hasira dhidi ya wengine.
Do not like to stay with bitterness and jealousy and anger against others.
Hayakujengi, yanakubomoa.
It doesn't build you, it destroys you.
Mfalme analia mbele za Mungu.
The king cries before God.
Anamkumbusha Mungu mema aliyoyafanya.
He reminds God the good that he does.
Anasema hivi, nakusihi Bwana Ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Alafu baada ya kusema hayo ndio Hezekia akalia mbele za Bwana.
After saying that, that is when Hezekiah cried before God.
Machozi yake yakatoka.
His tears came out.
Tofauti yetu sisi leo tunaanza kutokea mbele za Mungu na kulia kwanza.
Differently from us today, we appear to God crying about our conditions.
Tunalilia hali zetu. Wanangu,
My children, oh God, I'm dying.
Mungu mimi nakufa. Hataki machozi yako, hataka imani ambayo utamueleza ulifanya nini katika njia zako za imani.
He doesn't want your tears. He wants the faith that you will explain to him what you did in your paths of faith.
Katika imani yangu Bwana nilifunga kwa ajili ya kazi yako.
In my faith, Lord, I fasted for your work.
Katika imani yangu Bwana nilitoa sadaka kwa ajili ya kazi yako.
In my faith, Lord, I gave offering for your work.
Katika imani yangu Bwana nilisaidia yatima na wajane.
In my faith, God, I helped the widows and orphans.
Katika imani yangu Bwana nimefanya hivi, nimetenda mema.
In my faith, Lord, I did this. I did good.
Nabii amini Hezekia alimkumbusha Bwana mema aliyoyatenda.
Hezekiah, he reminded the Lord of the good that he did.
Anamwambia Mungu, nimekwenda katika moyo mkamilifu, katika kweli, sikuwa mlaghai, sikuwa mwongo.
He told him, God, I've gone in a perfect heart. I wasn't deceitful. I wasn't a liar.
Maandiko yanasema kabla hajafika popote, kabla nabii Isaya hajatoka nje ya mji, yuko katikati ya mji, hajatoka nje ya mji.
The scriptures say, before he even reached anywhere, before Prophet Isaiah came out, he was in the midst of the city. He didn't come out of the city.
Bwana akasema naye, amwambia sikiliza Isaya, rudi haraka, rudi.
The Lord spoke to him and said, listen, Isaiah, go back quickly.
Yule uliyomtolea unabii atakufa yule, amenigusa huko, amenikumbusha mambo.
The one that you gave prophecy to will die. He's touched me. He has reminded me of things.
Na mimi mwenyewe ndio nasema kwamba njoo tuhojiane, tukumbushane.
I'm the one who said, come and let us remind each other.
Amenikumbusha, amekwenda katika kweli kwa moyo mkamilifu na ametenda mema machoni pangu, nikiangalia ni kweli.
He has reminded me. He has moved in truth in a perfect heart, and he's done good before my eyes.
Sasa
When I look, it's true. Now go and tell him.
kamwambie nitamuokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru, nitamponya na ugonjwa alionao, na nitampa bonus ya kuishi miaka 15.
Go and tell him that I will save him from the hand of the king of Syria. I will heal him from the disease that he has, and I'll give him a bonus to live for 15 years.
Nitamuongezea miaka ya kuishi 15, nitamponya ugonjwa alionao, nitamuokoa na mikono ya adui zake.
I'll increase the years to live, that is 15 years. I will heal him from the disease that he has. I will save him from the hands of his enemies.
Yaani kama ndio mimi ningechanganyikiwa.
If it's me, I'll be confused.
Naambia Mungu, umenituma nimemwambia atengeneze, kwa sababu umeniambia kabisa kwamba hatapona atakufa.
You've sent me to tell him to make it up because you've told me that he won't be healed, you'll die.
Leo tena nirudi. Ndio maana sometimes kuna wakati Mungu anapoleta prophecy, nabii, lazima tuyaombe sana mapenzi ya Mungu.
Today again, that I go back. That's why sometimes when God brings a prophecy, we must pray for the will of God.
Amen.
Amen.
Wakati ukiambiwa Mungu amesema utakufa, mtu mwingine anakuwa na hoja mbele za Mungu.
While you're told that God said you'll die, another person has a strong opinion before God, argument before God.
Mungu, kwa nini nife wakati na kazi yako
Why should I die while your work depends on me?
inanitegemea? Kwa nini nife wakati najenga nyumba yako?
Why should I die while I'm building a house?
Kwa nini nife wakati nasaidia yatima?
Why should I die while I'm helping the orphans?
Mimi nakufa alafu hawa inakuwaje?
I'm dying, this one's remain.
Mungu anasema basi endelea kuishi, endelea kuwasaidia.
He says, then you continue to live and help them.
Kwa nini nife wakati kuna mambo mema nayafanya?
Why should I die while there are good things that I'm doing?
Na kufaje mimi unamwacha mtu yule ambaye ni mbaya?
How do I die and you leave that person that is evil?
Mungu anasema sio kwa ajili ya yule mbaya, kwa sababu unaenda kuhudumia watu wangu, haya ishi.
And God says it's not for the evil one.
Tunakosea kwenye maombi wakati mwingine.
We are wrong in prayers at times.
Kuna wakati mwingine tunakosea kwenye maombi.
There are times that we are wrong in prayers.
Unatembea sema Mungu, yani yule anazaa watoto wazuri wana akili, wangekuwa wa kwangu.
You say, God, that one is bearing good children that are intelligent if they were mine.
Wa kwako wakoje? Nani amekupa wa kwako?
Who has given you yours?
Si Mungu huyo huyo.
It's the same God.
Badilisha aina yako ya maombi.
Change your type of prayers.
Yule anazaa, yani mimi kamoja tu jamani, na mimi angenikumbuka.
That one is bearing, and I only have one.
Ukiona mwenzako ameshika mapacha hivi sema wangekuwa wa kwangu, lakini mbona una wanne?
You see one holding twins, and you say, if they were mine. How come you have four?
Mbona una sita?
How come you have six of them?
Mbona una watano?
How come you have five of them?
Ndio kwanza mwenzako ukasimama, ndio kapata pacha zake za kwanza hizo, Mungu amemsaidia, wa kike na wa kiume, eti unamuonea wivu.
Your fellow have stood and got the first twins. God has helped them. And you feel jealous for them.
Angekuwa wa kwangu, ninavyotamani.
And you say, the way I desire.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Nasema Mungu atusaidie.
I'm saying may God help us.
Hezekia ni mfano wetu mzuri wa kwanza, akaomba mbele za Bwana
Hezekiah is a good first example. He prayed before the Lord
sawa sawa na mapenzi ya Bwana, na Bwana akamponya na ugonjwa aliokuwa nao.
according to the will of the Lord. And the Lord healed him from the disease that he had.
Tena nabii karudi anamwambia tena yule aliyemtabiria kufa kwamba Bwana amekuongezea miaka kuishi, atakuponya mkono wa Ashuru, mfalme wa Ashuru atakuponya nao, lakini pia Bwana amesema huo ugonjwa utapona.
And the prophet went back telling him, the one that prophesied death to him, and said, I've increased years to live against the hand of the king of Syria.
Alafu aliposema hivyo akasema, hey, mlioko hapa njoeni,
And the Lord said that disease will be healed. And say, those who are here, come.
chukueni huo mkate wa tini, mwekeni kwenye ugonjwa,
Take the fig bread and put it on the boil.
mwekeni kwenye majipu hayo, kwenye jipu,
Put it on the boils,
asije akafa.
That he shouldn't die.
amesema. Wakachukua mkate wa tini wakaweka.
And they took the fig bread and put it there, and he was healed right there, instantly.
Alipopona akapona saa hiyo hiyo. Alipoweka tu akapona saa hiyo hiyo. Napendaga hapa kwa sababu kuna watu wanaotii maelekezo ya nabii kwa unyenyekevu mkubwa, wanapokea baraka.
I like it there because there are people that obey the instructions of the prophet by great humbleness. They receive blessing.
Wale wasiopokea wengi ni wale wabishi wabishi.
The ones that don't receive are the last ones, the arrogant ones.
Mbishi anavunjika moyo. Wakati mwingine ukiambiwa chukua maji bavuni mwa Yesu, tumia, tumia kwa uaminifu.
When you are told take the water side of Jesus and use it, use it faithfully.
Ukiambiwa chukua maji ya mvua ya upako, tumia, tumia kwa uaminifu maji ya mvua ya upako.
When you are told take the water side of Jesus and the anointed rainfall and use it.
Ukiambiwa nenda mlima wa maombi kama kipindi hiki cha Majilio, nenda mlima wa maombi, ongea na Mungu, atakutokea huko huko.
When you're told go to the prayer mountain, you go to the prayer mountain and speak to God. He will appear to you right there.
Yote ni maagizo yake. Nenda mlima wa maombi, ni kama umeambiwa nenda katika mto Yordani kanawe, wewe kipofu utapona.
All these are instructions. Go to the prayer mountain. He was told, go to the river Jordan and wash up and you'll be healed.
Nenda kajichovye Naamani utatakasika. Ni ndio maana yake. Nabii anapokuelekeza maana yake tayari Mungu ameshamwambia, nataka nimponye mtu wangu, nimbariki kwa njia hii.
When the prophet instructs you, it means God has already told him, I want to heal my person and bless him through this way.
Nataka nimfungue kwa njia hii.
I want to deliver him through this way.
Uhitaji kuwa na mijadala isiyokuwa na kichwa wala miguu, ni kutii tu.
You don't need to have arguments that have no means. You just have to obey.
Sasa kama hawa wameambiwa chukua mkate wa tini weka, ungeweza kusema ha, alafu si tule nini?
This ones will take the fig bread and put it there. Say, what is this?
Mkate si wa chai,
Bread is for tea.
chakula hiki.
This is food.
Yaani nichukue tena keki ya tini niweke hapo tena keki, na nywe nini maziwa?
I should take a cake and put there. What will I drink with milk?
Yasema nabii amesema tuchukue mkate wa tini tuweke, ngoja tuweke.
Say, the prophet have said we should take the fig bread.
Mungu anataka utii.
God wants you to obey.
Anapotoa neno lake, agizo lake la kinabii, anataka utii.
When he gives his prophetic.
Lakini mfano wa pili wa mtu ambaye aliomba na maombi yakajibiwa, huyu ilikuwa ni ugonjwa akapona.
But the second example of someone that prayed and the prayers were answered.
Mfano wa pili ni Elia.
This one was a disease and it was healed. The second example is Elijah.
Elia
Elijah,
mwana maombi mzuri huyu, ni nabii lakini ni intercessor mzuri sana, muombezi mzuri,
a good intercessor, a prophet. He was a good intercessor.
muombezi mzuri sana huyu.
He was a good intercessor.
Yakobo sura ya 5
James chapter 5,
mstari wa 17 hadi 18.
verse 17 to 18.
Yakobo sura ya 5
James chapter 5,
mstari wa 17 hadi wa 18.
verse 17 to 18.
Maandiko yanasema hivi:
The word says,
Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Bwana asifiwe sana.
praise be to the Lord.
Anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii.
He says Elijah was a man with one character with us. And he prayed effectively.
Akaomba kwa bidii. Hebu sema akaomba kwa bidii.
And he prayed earnestly.
Sema tena akaomba kwa bidii.
He prayed earnestly.
Tena kwa sauti, akaomba kwa bidii.
He prayed earnestly.
Akaomba kwa bidii. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, anafanana na sisi, yuko kama sisi, anakula kama wewe, anapata usingizi kama wewe, anaenda bafuni kuosha mwili kama wewe, anatokwa na jasho kama wewe, anatembea kama wewe, anachoka kama wewe.
Elijah was a man with the same character with us. He was like us. He was like us. He ate like you. He got sleepy like you. He went to the bathroom to wash his body like you. He sweats like you. He moves like you. He gets tired like you.
Nikitumia lugha ya imani, anakuwa na nguvu kama wewe, anaenda kuosha mwili kama wewe, anaenda kupumzika kama wewe.
In a language of faith, he has strength like you. He goes and washes the body like you. He goes to rest like you.
Amen.
Amen.
Anaweza kuwa na hasira kama wewe, anaweza pata furaha kama wewe, anaenda haja kama wewe.
He may have anger like you. He may get joy like you. He goes to excrete like you.
Alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, mwenye tabia moja kama sisi, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, mvua ikunyesha katika nchi.
He was a man with the same nature like us. With the same nature like us. But he prayed earnestly that the rain should not rain, and it didn't rain on the land.
Akaomba tena, mvua ikanyesha.
He prayed again, and the rain came down.
Kwa bidii akaomba miaka 3 na miezi 6, mvua ikunyesha.
In effort, he prayed 3 years and 6 months.
Alipoomba tena mvua ikanyesha na nchi ikazaa
When he prayed again, it rained, and the land was fruitful.
matunda yake. Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Maana yake nini hapa? Maana yake kwa neno hili kwamba hata sisi tunaweza kuomba kwa kufuata kanuni zile za maombi, tukawa na lugha ile ambayo Mungu anaelewa ya maombi nyepesi, ambayo nimewafundisha, na Mungu akasikia maombi yetu na akatujibu kwa wakati.
What does it mean there? It means by this word, even us, we can pray by following the principles of prayers. And we have the language of prayer that is simple, that I've taught you, and God will hear our prayers and answer us in time.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Kumbe nyinyi ni waimbaji wazuri sana. Bwana asifiwe sana. Sasa uombe kwa Bidii na Mungu atajibu kwa wakati.
We should pray earnestly and God will answer in time.
Amen.
Amen.
Yes. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Elijah was a man with the same nature, character like us. And he prayed earnestly.
Akaomba kwa bidii, mvua ikanyesha.
And the rain came down.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Ikanyesha mvua.
It rained.
Aliomba kwa bidii akafunga.
He prayed earnestly and fasted.
Aliomba kwa bidii akafungulia.
He prayed earnestly and fasted.
Kwa hiyo na wewe unaweza kufunga na kufungulia.
And opened it up. So you can bind and open up.
Ziko mvua za baraka juu ya maisha yako, lazima uziite zije.
So there are rains of blessings in your life that you must call them to come.
Ziko mvua za watoto lazima zije.
There are rains of children that they must come.
Ziko mvua za fedha lazima zije.
There is a rain of